Bwana mwanamichezo, ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogezea. Kama bado hujaungana na familia na michezo, basi nikusihi usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapo yaweka. Zikiwa zimebakia saa chache michezo miwili mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika, Yanga akimenyana na Mamelodi Sundowns, lakini pia Simba akivaana na Al Ahly katika dimba la Benjamin Mkapa. Katika mchezo wa Yanga dhidi ya Mamelodi Sundowns, tumeona mastaa wa Mamelodi Sundowns wametua katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Kambarage Nyerere kwa ajili ya maandalizi ya mwisho kuelekea mchezo huo muhimu wa robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika mkondo wa kwanza. Kuelekea katika mchezo huo, kocha wa Mamelodi Sundowns Rulani Mokwena amenukuliwa akisema kuwa yeye wachezaji wake na baadhi ya benchi la ufundi wao wanatembea peku wakati wanakagua viwanja vya ugenini. Rulani Mokwena amesema, huwa binafsi mimi na wachezaji wangu tunatembea bila viatu wakati tunapokagua uwanja wa wapinzani wetu wasiotufahamu, haswa katika michezo ya kimataifa. Huhisi ni uchawi wetu, ila ukweli ni kwamba huwa tunafanya hivyo kwa faida za kisayansi na sio uchawi. Kutembea bila viatu pia kunajulikana kama kutuliza, kumehusishwa na faida kadhaa za kiroho na kisaikolojia. Kisayansi inaelezwa kwamba faida mojawapo ya kutembea peku ama bila viatu huruhusu mwili kuchukua electron sabule kutoka kwa ardhi kupitia nyayo za miguu. Hii husaidia kupunguza kuvimba na kuondoa ama kupunguza hisia za uoga kwa mtu mgeni. Huo ni ufafanuzi wa kocha Rulani Mokwena wa Mamelodi Sundowns. Kutembea peku ndani ya uwanja wa ugenini katika mashindano ya CAF Champions League. Huyo ni kocha wa Mamelodi Sundowns akitolea ufafanuzi kwamba wao wakiwa katika viwanja vya ugenini wanatembea peku katika kukagua uwanja, na akatoa maelezo kwamba sio imani za kishirikina bali huwa wanafanya kwa ajili ya kusaidia kupunguza ile uoga, lakini pia kujenga masuala ya kiroho na kisaikolojia. Nini maoni yako juu ya hiki ambacho amekiongea kuelekea katika michezo ya ligi ya mabingwa barani Afrika, mchezo wa Dar es Salaam Young Africa dhidi ya Mamelodi Sundowns? Kumbuka mchezo huu ni muhimu na utapigwa katika dimba la Benjamin Mkapa Jumamosi hii kuanzia majira ya saa 3 usiku. Hivyo mashabiki na wapenzi wa soka Tanzania wanatakiwa wasapoti vilabu vyetu viwili ambavyo vinacheza robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika ili walau tupate mwakilishi mmoja ambaye ataenda nusu finali. Yanga wana mchezo mgumu mbele ya wababe wa Afrika kwa maana ya Mamelodi Sundowns, lakini pia na Simba nao wana mchezo mgumu dhidi ya Al Ahly, mchezo utakaopigwa Ijumaa ya weekend hii. Tuandikie maoni yako kwa hiki ambacho amekizungumza kocha wa Mamelodi Rulani Mokwena kuhusu kutembea bila viatu wakati wa ukaguzi wa uwanja kabla ya mechi dhidi ya klabu ya Dar es Salaam Young Africa.